Unajua kumsahau pale kwa sababu ya kumkaba Pacome na Max. Wanaingia, yani wale wanaingia ndani Singida ili kuwazuia.
Fei Toto katikati ya mastaa wa Yanga Simba. Kiungo mzawa Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto ameandika rekodi ya kuwa miongoni mwa nyota wenye mabao 7 ndani ya msimu wa 2023-24. Nyota huyo ambaye ni ingizo jipya ndani ya Azam FC akitokea Yanga yupo katikati ya mastaa wengine wa Yanga na Simba, ambako huko wote vinara wa mabao ni wachezaji wa kigeni. Fei Toto kahusika kwenye mabao 11 katika ligi kati ya 29 yaliyofungwa na timu hiyo kwa kuwa na pasi 4 za mabao. Ikumbukwe kwamba Fei Toto ni mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick alipowafunga Tabora United katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Nyota mwingine mwenye mabao 7 ni Aziz Ki raia wa Burkina Faso. Huyu pia ana hat-trick, aliwatungua Azam FC kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Max Nzengeli pia katupia mabao 7, yeye ni raia wa DR Congo. Hawa wote wapo ndani ya kikosi cha Yanga. Kwenye viunga vya Msimbazi ni Jean Baleke raia wa DR Congo katupia mabao 7 akiwa na hat-trick moja, aliwatungua Coastal Union mchezo uliochezwa uwanja wa Uhuru. Azam FC ni vinara wa ligi wakiwa na pointi 25 baada ya kucheza mechi 11. Yanga nafasi ya pili baada ya kucheza mechi 9 wakiwa na pointi zao 24, na Simba nafasi ya tatu pointi 19 baada ya kucheza mechi 8. Gamondi, tulieni, Yanga itafanya maajabu dakika 270. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa timu yake bado ipo kwenye malengo ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na mashabiki wanapaswa kutulia. Gamondi kwa kujiamini kabisa alifunguka kuwa kwenye mechi 3 zilizobakia ambazo ni sawa na dakika 270 watakwenda kufanya maajabu na watasonga mbele. Akizungumza baada ya kuvuna alama 2 pekee kwenye mechi 3 alizocheza, Gamondi amesema hata timu kama Man United, Dortmund huwa zinafungwa lakini bado zinafikia malengo yao na hata wao watasimama na kufikia malengo. Na nukuu maneno yake, nafurahia namna ambavyo timu yetu imecheza. Tumeonyesha ubora wetu tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani na hata ugenini. Kitu pekee kwa mashabiki ni kwa sababu wanaona timu yao haijashinda. Tuna mechi 3 ngumu sana na tutafanya maajabu. Sisi ni Yanga na siku zote ni daima mbele, nyuma mwiko. Hatuwezi kurudi nyuma. Timu kama Man United na Dortmund zinafungwa na mwisho wa siku zinafikia malengo yao, amesema Gamondi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa zote za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka.